Kuwa mabalozi wazuri wa kuhamasisha wananchi katika maeneo yao kushiriki katika michezo na mazoezi ili kujenga utayari wa kushiriki katika harakati mbalimbali za maendeleo pamoja na kujikinga na hatari ya maradhi yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari na magonjwa ya moyo.
Lakini wakati tukitembea huko tuliona pia watoto wadogo wameshiriki. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wazazi wote ambao wamekuja na watoto wao kuja kushiriki, kwa sababu hiyo inawajengea msingi mzuri watoto hawa kupenda mazoezi na kwa hivyo kujenga taifa lenye afya. Kwenye mazingira mengine kama ya marathon tunachangia maendeleo. Amezungumza hapa mwenyekiti wa Bunge Bonanza kwamba kama bunge tunakusudia kujenga shule ya watoto, shule ya sekondari ya wavulana. Tulishajenga ya watoto wa kike na sasa tunataka kujenga ya watoto wa kiume, kwa sababu sisi kama bunge lazima tuwe tunaweka uwiano katika kuwahudumia Watanzania wote, pamoja na kwamba tulitoa kipaumbele kwa mtoto wa kike, lakini na mtoto wa kiume tutamjengea shule. Kwa hivyo nitumie fursa hii pia kuwaomba wadau mbalimbali washirikiane nasi. Ujenzi utaanza muda si mrefu. Tutakapokuwa tunaleta maombi huko, basi mshirikiane nasi kwa sura hiyo, kwamba bunge linatamani liache alama hiyo, kwa maana ya kwamba watoto wote wa kiume na wa kike wapate elimu iliyo bora.
Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya CRDB tunachukulia kwa umuhimu mkubwa sana bonanza hili la CRDB Bank Bunge Grand Bonanza, kwani zaidi ya kusaidia kuendelea kuboresha mahusiano yetu, uhusiano wetu na bunge, pia wabunge huwa ni sehemu yao ya kupunguza changamoto za miswada bungeni. Maana leo hii hawako bungeni, leo wanatafakari wiki yao ilivyokwenda na kutafakari wiki ijayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia bonanza hili tunaamini tunakwenda kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa mchezo katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia kwa kukumbusha kuwa michezo ni ajira na uchumi wa nchi yetu.